السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. الآية. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia kujumuika pamoja nanyi katika kusubiri salatul Jumaa. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuandikie zile nyakati tutakapokuwa msikitini hapa thawabu za al-i'tikaf. Kwa sote tuwe tumetia nia ya al-i'tikaf ili tuweze kutoka na fadhila na khairi nyingi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii ya leo kuna mada nyingi ambazo zafaa kuzungumzwa. Kuna suala nzima linalofungamana na mwezi wa Rajab, ambao mwezi wa Rajab ni katika ashhurul hurum kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, na miezi hii ni al-qamariya, lunar calendar. Japokuwa sisi Waislamu ndiyo dini ya pekee ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukusanyia ibada yetu. Kuna ibada inayokwenda kwa system ya solar system na kuna ibada inayokwenda kwa lunar calendar system, yani mwandamo wa mwezi. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqit linnasi wal hajj, wakuuliza ewe Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, mwezi waonekana mwembamba, mara wakuwa, mara wapanuka, mara waonekana ni mwezi full moon. Qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, wajibu ewe Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, waeleze hizi ni nyakati za watu, na hususan katika ibada ya haji.
Kwa hivyo sisi ibada zetu, kuna ibada zinazokwenda kwa system ya lunar calendar na kuna ibada ambazo zinakwenda kwa solar system. Na maneno haya utayaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika kitabu chake, tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka, aliye mtukufu zaidi, ambaye ameumba mbingu saba, wa ja'ala fiha sirajan, amejaalia kuna jua, wa qamaran munira, na kuna mwezi unaong'ara. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa, usiku na mchana unakuja kwa system ya solar system, kuchomoza kwa jua, sunrise na sunset. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Kwa hivyo ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza jua, alipoeleza mwezi na akaonyesha miongoni mwa alama zake Mola Subhanahu wa Ta'ala kubadilika kwa nyakati, mchana na kwa usiku kuingia, wa hakadha. Anasema huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Yani yule anayetaka ibada sahihi. Kuna ibada ambayo inakwenda kwa mwandamo wa mwezi, kuna na ibada ambayo inakwenda kwa sunrise na sunset. Hizi ni mifumo zote zimewekwa kwa mwanadamu ili kushirikiana na viumbe vingine katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dini ya pekee na ndio ufunguzi wa maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na miezi hii ni lunar calendar. Na katika maneno yake katika aya hii anasema dhalika dinul qayyim fala tallimu fihinna anfusakum, hiyo miandamo ya mwezi, dhalika dinul qayyim, ndio dini iliyonyooka, ndio dini ya sawa. Fala tallimu fihinna anfusakum. Kwa hivyo sisi ibada, baadhi ya ibada hatuwezi tukafanya wema na vizuri zile ibada ikiwa hatupelelezi mwandamo wa mwezi, na ikiwa hatutopeleza mwandamo wa mwezi, ikiwa Mwenyezi Mungu anatueleza mwandamo wa mwezi na hii miezi anavyotueleza dhalika dinul qayyim, tutakuwa tuna mapungufu makubwa sana katika kutekeleza ibada yetu. Na tutakuja kuona katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr. An-nasi ni kuongeza ama kuchelewesha. Na ndio yule mwanamke anayechukua maziwa baada ya kukamuliwa akaongeza maji, ile ni moja katika sifa ya an-nasi, kubadilisha ile miezi ili kukwepa zile ibada. Kwa yule anayekwepa pengine kutoa zakatul mal, yule anayekwepa pengine kufunga Ramadhan, kwa yule anayekwepa kufanya chochote katika ibada ambazo zimefungamanishwa na miandamo ya mwezi. Na ndio utakuja kuona mwezi wa Rajab umepewa sifa ya shahru Rajab Mudhar, kwa sababu Mudhar ni kabila ambao walikuwa hawana annasi. Hawa walikuwa wakitukuza mwezi wa Rajab, na maneno yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika ayami tashriq, katika ibada ya hijjatul wadaa, anasema ayuha nnas inna zamana qad istadarat kahayhatihi, masiku yanakwenda kahayhatihi, kama maumbile yake. Na haya maneno utakuja kuyaona Bwana Mtume anatafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Alkitab bimaana alqadar walqada. Na katika Ahlu Sunnati wal Jamaa ni mazungumzo Ya mavutano baina ya ulama, ni nini qadar, ni nini qadha, kwa sababu katika imani ya Muislamu mmoja katika sisi na aqida ya Ahlusunnati wal Jamaa, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Na leo ulimwengu tunaoishi hivi leo ni mawimbi makubwa sana yanaowavua vijana wetu katika suala zima linalofungamana na aqida, pengine likavishwa vazi la ilmu sayansi, likavishwa vazi la hadhara civilization, likavishwa vazi la ataqaddum maendeleo. Na watoto wanapokuwa hawana foundation mzuri wakajikuta wanaingia katika mazingira yasiyo mazuri. Kwa hivyo fi kitabillah ni qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana sisi tunachokifanya chochote ikiwa ni kheri ni tawfiq min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, ndiyo aqida ya Ahlusunnati wal Jamaa, kuwa mwanadamu anachokitenda chochote katika maisha yake ni qadha na qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ashaiandika katika kitabu chake cha kitambo cha kale, laisa kamithlihi shay. Tayari ashaandika wewe ni shaqi, tayari ashaandika wewe ni said. Wakaulizana masahaba, ikiwa mimi nimeandikwa mimi ni said au mimi ni shaqi? Na ni masala hakikatan utayaona ni masala yanafaa yazungumzwe. Vijana wana maswali mazito hivi sasa, wanakuuliza hal linsan musayyar au linsan mukhayyar? Je, mwanadamu kwa lugha nyingine ni robot system imewekwa, anatekana ayafanye mambo kwa yule programa alotengeneza ile program, atoke aende afanye kwa kuwa hana khiari yoyote katika vitendo vyake. Hili ni swali la kwanza, hal linsan musayyar au mukhayyar? Je, nina khiari kuyatenda mambo yangu nikachagua nikajifanyia, au tayari ni system nimewekewa? Na ni mazungumzo tangu jadi, lakini vita vya hivi sasa ni vita vya ilhad, atheism zaingia kwa kasi sana na zatia sumu katika mabongo ya vijana wetu. Hizi ni mada muhimu za takikana ziwekwe parwanja na vijana waje waulize maswali na mashehe wajiandae, kwa sababu ikiwa hatutojiandaa katika kuwakinaisha wale vijana imani yao, tutawapoteza katika masiku ambayo kwamba sio mengi. The real life that you are living today, maisha ya kikweli leo, vijana anayevaa kanzu na kofia, ukija kupanua kifua chake ukaangalia moyo, na si vijana peke yao, ni sumu mengia katika zama zetu hizi, ni hatari sana. Kwa hivyo haya ni mazungumzo ambayo Mwenyezi Mungu tayari ashaeleza katika Qur'ani, katika suala linalofungamana na Ashhurul Hurum fi kitabillah. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Zipo katika system Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoziumba katika qadar na qadha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoeleza minha arba'atun hurum, akasema ya kwanza awaluhunna Rajab Mudhar, kwa sababu kabila Mudhar walikuwa hawana annasi, la yuakhiruna shahr wala yuqaddimuna shahr, na walikuwa wakisema Rajab alladhi baina Jumada wa Shaaban. Rajab inaopendelewa hapa ni ule mwezi ulioko katikati mwa Jumada na Shaaban, mwezi tulioingilia hivi sasa ni katika Ashhurul Hurum. Ama kabilatu Rabia, wao walikuwa yuharimuna Ramadhan, walikuwa wanasema Rajab ni Ramadhan. Kwa hivyo kama kuna mtu alikuwa ataka kutoa zakatul mal zake atangojea Ramadhan ndiye aite Rajab. Kwa hivyo atakimbia mambo mawili. Jambo la kwanza amekimbia kutoa zakatul mali yake, na jambo la pili atakimbia kufunga Ramadhan. Wama aktharu haulai alyawm, ni wengi katika watu tunaoishi hivi leo Unapokuwa na material, wenyewe wanasema inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala. Pesa ukiwa nazo, kama wewe si handsome, basi kuwa na pesa utakuwa handsome. Fahiya lisanu liman arada alkalama au alfasaha, yule anayetaka kuzungumza kwa fasaha, wenyewe anakwambia money talks, hasemi lolote, yeye husema na vitendo, vitendo vyake ni pesa. Fahiya alfasahatu liman arada alkalama au allisanu liman arada alfasaha, kwa yule anayetaka fasaha hutumia pesa zake. Kwa hivyo inapofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wengi wanatumia bana, unajua tena tumeambiwa wale wanaosafiri hawafai kufunga. Kwa hivyo bana, mheshimiwa anakwenda zake nchi mbalimbali kuenjoy, yani hakupata nafasi ya kuenjoy isipokuwa katika Ramadhan. Ni hali inaendelea, na hili ni jambo la hatari kwa wale wenzetu waliokuwa kabla yetu sisi, ilikuwa ni annasi, lakini sura hii yafanana. Wewe wajitia katika mambo ya anasa, pengine ukatumia dalili za katika Qur'ani na hadithi, na ni hatari. Wewe kana pesa zako, lakini usiingie katika annasi, kwa sababu innama annasi ziyadatun fil kufr yudhallu bihi alladhina kafaru, wanazidishiwa dhalal, upotevu na maovu wale ambao kwamba ni alkufar, wale ambao kwamba wamemkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza kwa fasaha na kwa mapana na kwa marefu zaidi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, hii miezi minne mitukufu ambapo al-Arab hata kabla al-Islam walikuwa wanasema ni miezi hakuna vita. Pengine malengo yao ilikuwa ni ya kibiashara, anayetoka masafa ya fulani apate fursa ya kufanya biashara. Liilafi Quraish ilafihim rihlata shita wasaif. Kwa hivyo haya ni masala yamenakiliwa na yamesajiliwa na Qur'an al-Karim katika hali waliokuwa nao Waarabu na wale waliokuwa wakifanya biashara na Waarabu. Kwa hivyo wakachagua baadhi ya miezi wakasema hakuna haja ya vita, wapewe nafasi. Kwa hivyo mtu anakutana, wewe umemuua babangu, lakini tunapokutana katika mwezi hizi ambapo kwamba ni al-ashhurul hurum la qitala fi, silaha zote zawekwa chini, apewe nafasi ya mtu kujiandaa, kama ni biashara, kama ni ibada ya haji waliokuwa wakifanya, wakitoka wakienda zao. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tafsiri hii ina maana mengi, hususan katika maisha tunaoishi vileo. Tukizungumza suala la dhulma ni suala pana. Msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Maana nyingine, msizikoseshe nafsi zenu kheri katika miezi hii, kwa sababu ikiwa miezi hii ina kheri, inna fi ayami dahrikum la nafahat, katika masiku nyinyi mnaoishi kuna nafahati Mwenyezi Mungu ameziweka, na miongoni mwa hizi nafahat mtakuja kuzipata katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an Al-Karim. Ayyam, masiku ambayo kwamba anajulikana ni ayyamullah, masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala fata'arradu laha, jitokezeni mpatilize zile khairat, muwe karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waliokuwa na madhambi ni mlango umefunguliwa wa tauba, waliokuwa ni matatizo ni milango imefunguliwa wa kumlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala daiman abadan, wafawe kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inapofika katika ayyamullah, katika masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unatikana ubishe sana mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio sharti kila ukibisha ufunguliwe. Yawezekana wewe unapobisha Mwenyezi Mungu anafurahika sana katika mbisho wako. Usichoke, endelea kubisha. Sio maana wewe umeambiwa bisha utafunguliwa. Pengine Mwenyezi Mungu afurahika wewe kukusikia katika jaufi layl, usiku wa manane, walia, anatamani kusikia sauti yako, anajua akikupa khalas, mimi na wewe hakuna mahusiano tena, lakini anataka kusikia sauti yako. Na ndio tutakuja kumuona Sayyidina Musa anaulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, nini umeshika mkononi mwako ewe Musa? Jawabu yake ilikuwa yatosha, qala hiya Asaya yatosha, ni fimbo yangu nimeshika. Lakini Saidina Musa akashuka, qala hiya asaya atawakkau alayhi wa aushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Hii inajulikana kama munajaa. Sayyidina Musa alikuwa ana enjoy kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, manake hajui kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza swali lingine. Kwa hivyo anarefusha lile swali, awe na uns, awe na raha anapozungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika baadhi ya riwaya yasemekana Sayyidina Al-Imamu Al-Ghazali aliwaota mitume, na miongoni mwa mitume Sayyidina Musa naye yuko, Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam yupo. Sayyidina Musa akaathirika na ilmu ya Al-Imamu Al-Ghazali. Ni ndoto, hatutaki kusema ni kweli si kweli, we mwenyewe utakwenda kuangalia, lakini ni ndoto. Akaulizwa Sayyidina Al-Ghazali na Musa, masmuk, wewe jina lako ni nani? Akasema ismi Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad, mpaka mwisho akafika Al-Ghazali. Mimi nimekuuliza masmuk, jina moja tu yatosha, ungeniambia mimi ni Muhammad. Akasema basi Musa, umenionea mimi kama nimekosea sana, lakini na wewe jawabu yako ulioulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, mbona ulileta maswali na majawabu mengi? Akamwangalia Mtume Muhammad akasema nimekubali. Ulama ummatu Muhammad ni kama mfano wa manabii wa Bani Israili. Kwa hivyo wewe unapobisha mlango, unapokuwa Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ya dua, usichoke. Hiyo ni taufiki, dumu katika hali hiyo. Sawa Mungu amekupa, sawa hakukupa, usiwe na mawazo mimi naomba sipewi. Fala tallimu fihinna anfusakum, msijidhulumuni nafsi zenu katika miezi hiyo. Wadhulmu huwa wad'u shay fi ghairi mawdhihi, dhulma ni kulifanya jambo ama kuliweka jambo mahala sipo, kusema maneno hata kama ni ya kweli katika hadhara sio, hiyo ni dhulma. Na ndio katika maneno ya Bwana Muhammad katika alamati saa anasema la yatiyanna ala nnas sanawat khidaat, zama zitakuja, miaka, karne zitakuja, zitawapitia watu. Miaka hii zitakuwa ni za illusion, khidaat, watu kuhadaana, yani maisha yao ni maisha ya kuhadaana. Leo mtu anaoitwa smart, leo mtu anaitwa mashallah yuko vizuri katika uchumi, anaitwa mjanja katika maisha, mali yake ni mali ya ujanja. Tukizungumza ujanja, yani jamaa ampige kabari huyu, amtapeli huyu, amuibie yule, afanye kile wa hakadha. Huyu ndiye anaitwa mjanja wa maisha ya leo. Sanawat khidaat yukadhabu fiha as-sadiq, mkweli atavishwa taji la uongo. Leo ofisini nasema mimi hapa siwezi kusema, nikisema huonekana mimi bana sina maana. Wewe hizo ukweli ukweli zako zipeleke msikitini, na hata siku hizi msikitini pia usiwe mkweli sana. Sanawat khidaat ni maisha tunayoyaishi. Yukadhabu fiha sadiq wa yusaddaqu fiha alkadhib, mrongo ndio mkweli. Yule superstar huinuka akasema akazungumza, kukapatikana zilzala. Ile aya idha zulzilatil ardhu zilzala ilimteremkia huyu bwana, akisema anasikika. Haya ni matatizo tunaoishi leo. Wa yu'tamanu alkhaun, yule ambaye kwamba ni trust, anayeweza kuweka dhamana, anayeweza weka kitu amewekewa, amepewa dhamana, anaweza kukiweka vizuri, ataitwa yeye ndio khain. Maisha yanavyokwenda. Wayatakallamu fiha arruwaibidha. Qila wama ruwaibidhatu ya Rasulullah, huyu arruwaibidha ni nani ya Rasulullah, ambaye atakuwa anazungumza? Anasema ni arrajulu attafihu yatakallamu fi amri alama. Haya maneno ukiangalia leo mwenyewe utajua basi khalas, kiyama kishafika. Arrajulu tafihu, Mtu hana misingi ya aina yeyote, si misingi ya ilmu, sio misingi ya chochote, si secular, si religion. Leo anasimama katika jukwaa anazungumza fi amri al-amma, ana represent kwa lugha ya leo government. Yeye ndiye anayezungumza, anazungumza bismi daula, bismi saltana, bismi al-imperatoria, anazungumza kwa maana ya empire. Wewe leo angalia hao wanaojiita superstar, super government, sijui first world. Wewe leo uangalie viongozi wao wanapozungumza, wazungumza maneno gani? Is he a leader? Ikiwa leo hao wanaitwa first world, ulimwengu uliotangulia wa kwanza, viongozi wao wazungumza hivyo, sisi ambao kwamba tuko katika third world tuzungumze kitu gani? Fayatakallamu arruwaibidha, si misingi ya culture zetu zinazomruhusu, si misingi ya ilmu. Yeye ni specialist katika kila kitu. Jana nilikuwa sehemu, basi ukatokezea purukushani kidogo, maskari wakaja, tukawa tuzungumza nao kidogo. Huyu askari mmoja nafikiri ndio kiongozi, kwa nimeona nimevaa kanzu na kofia, kanambia, shekhe, mimi nina hakika hakuna aya hata moja ya ruhusu watu kufanya lolote usiku. Hapo ni saa 4 za usiku. Kaambia marhaba, madamu umezungumza na mimi na una expect mimi nikujibu, nikikutolea aya katika Qur'ani utawawacha jamaa washerekee? Maanake naona ni jambo la kheri hili, wameketi mahali wamemtaja Mwenyezi Mungu, wamefurahika, sioni jambo lolote baya, na kuna wengine wengi wanafanya kadha wa kadha. Akasema wewe shekhe, wacha mambo yako wewe, mimi nishakwambia. Bimaana yeye akisema sawa ni sawa, na kama sio sawa ndio sawa. Wayatakallamu arruwaibidha, wewe umekuwa ni specialist katika health section, katika tiba, katika kila kitu, wewe ni superstar fi amri al-am. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Na hivyo na ndio mazungumzo, idha wusida al-amr ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, kukitegemezwa jambo kwa asiyestahiki, mtu ana ahliya, hana qualifications zozote, akipewa jambo jukumu ambalo hawezi kulitendea haki, subirini kiyama. Kwa hivyo ikhwani fillah, mada tumesema ni nyingi, na mimi nitatosheka na haya machache, lakini nina risala fupi kwa dakika 2 alafu nikae chini. Ndugu zangu, na hili ni swali kidogo tutekana tulipike tulifikirie. Sisi Sayyidina Isa alayhi salam ni wetu, ni wetu sisi, na nikizungumza ni wetu sisi, hadithi na ayat zinazozungumza kuhusu Sayyidina Isa ni nyingi mno. Qur'ani ilivyomtaja Sayyidina Isa imemtaja mara nyingi mno. Kwa jina la Sayyidina Isa peke yake ni mara 25, mbali na sifa zake Almasih wa hakadha, majina mengi. Wasayanzilu Isa alayhi salatu wassalam, atateremka katika alamati saa na atashirikiana na al-Imamu al-Mahdi katika kuendeleza, wenyewe wanasema ni marhalatul intisar. Katika alamati za kiyama kuna marhala inajulikana marhalatul al-intisar. Baada ya kumalizwa ad-Dajjal, Waislamu watakuwa katika hali ya ushindi. Hii ni marhala ambao ni marhala muzdawaj baina Sayyidina Isa wal Imamu al-Mahdi. Hata katika baadhi ya riwaya Sayyidina Isa ni sahabi, ni sahaba wa Uislamu, kwa sababu sahaba ukiangalia taarifu zake Sayyidina Isa amezipata. Almuhimu, leo ni kana kwamba umma umeafikiana, umekubaliana celebration ya Krismasi at Coast region, watu waje washerekee. Sisi tunakuwa wepesi bana, haifai kusema, haifai kufanya, haifai kadha, na lugha hii tumetumia miaka nyingi. Tumeketi hapa na Fadilat al-Ustadh Muhammad na baadhi ya vijana siku mbili tatu, tukashauriana, na hii fikra tunayo miaka 15.
Kwa nini tusifanye hivi? Na mmoja sehemu na kwenda kunywa juice anaambia jamaa, leo huwezi kujua ni Idi ama sio Idi, manake culture zetu zote wazishughulikia, wenye kuvaa mabaibui, wenye kuvaa madera, wenye kupika piko, kupaka piko, kupaka hina, utawaona utafikiri ni jamaa katika culture zetu. Tufungueni mlango wa dawa jamaa. Taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, tuwaalike madamu wamekuja kwetu kwa wingi na ni sawa, na hii ni maana ya kuonyesha this region it's a peaceful region. Watu wa huku ni watu wa amani, ni watu wa ulfa, very social, watu wenye mapenzi na mawadda. Tusiwatembeze tu katika culture zetu peke yetu, tuwaalikeni katika dini yetu. Tuna uwanja hapa wa Makadara, kwa nini tusifanye 30 minutes hiyo siku ya Krismasi tuseme I am a Muslim and I believe in Jesus Christ? Yapingika? Tutaka dakika 30 peke yake. Wewe nenda utakapokwenda, lakini tuna dakika kadhaa wakati jua limeteremka, jua liko shwari, tupate wazungumzaji wazuri wamzungumze Sayyidina Isa katika Quran, wamzungumze Sayyidina Isa katika hadith, wamzungumze Sayyidina Isa katika mindhar alislam. Tutasilimisha wangapi? Huu ni ujumbe na uona ni muhimu kwa yule anayeona ana uwezo wa kulifanya hilo, ashauriane na al-Imam msikitini hapa, kupatikane mashura katika mwakani, tujaribu tutaingiza wangapi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa'anahum alayhi وفقنا لما تحبه وترضى وأعنا عليه. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بمنك وجودك امتنانك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والعفو منكم.